Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
And mercy shall follow me all the days of my life. Let's celebrate. Wema na fadhili za Bwana zitanifuata, hakika wema fadhili za Bwana zitanifuata siku zote.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu za kumtukuza Mungu, na kila sababu ya kumtukuza na kumshukuru Mungu. Leo tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2020, 2020, tumekuwa na siku nzuri, siku ya baraka, siku ya ushindi. Tulikuwa tunamshukuru Mungu. Mengi ametutendea kwa mwaka uliopita, mwaka wa 2019. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa pili. Utasema kwa nini mnamshukuru Mungu leo na mwaka umeanza? Swala si tarehe, swala ni shukurani. Sisi kama Alethea, kama kanisa, mwaka 2019 ndio mwaka wetu wa kuzaliwa, ndio mwaka wetu wa kuwepo kama Alethea Ministry. Lakini pamoja na kuwepo, fadhili alizotutendea Mungu wetu hatuwezi kuzipima. Na sisi wenyewe tumejipanga vizuri. Dada Veronica Werema pamoja na familia walikuwa na kikundi kizuri sana cha kumsifu Mungu. Lakini mimi mwenyewe pia Bishop Florence sikuachwa nyuma.
Thank you, my God, thank you today. Oh, yeah. And I thank you tomorrow. For your love, I thank you, my God. Oh, man, I thank you today.
Thank you, my God, thank you today. And I thank you tomorrow. You never disappoint, oh my God. Oh man, I thank you today.
Every time I wake up in the morning, another day, another blessing. When I lose my job, I never worry, because I know your plans are better.
When the landlord come and knock on my door, and I know today I got no money, and I cannot afford food for my kids. I know tomorrow will be better. I thank you, God. Oh.
Thank you, my God, thank you today. And I thank you tomorrow. For your love, I thank you, my God. Oh, man, I thank you today.
Thank you, my God, thank you today. And I thank you tomorrow. You never
Imekuwa wakati mzuri wa kufuraha na kumtukuza na kuliinua jina lake Jehova El Emet, Mungu aliye juu, yeye anayetawala. Namshukuru Mungu sana kwa fadhili zake. Hakika jina lake litukuzwe. Namshukuru kwa ajili ya balozi MC ambaye naye ameshiriki kamilifu kwenye kuifanya ibada hiyo ya baraka. Hakika jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Baada ya sifa, baada ya matoleo yetu ya shukrani, baada ya yote tuliyofanya, ulikuwa ni wakati mzuri. Nyie mnasema wa kuchochea karama. Maana ni karama ya Bwana watu wapate kula na kunywa na kufurahia kazi yao. Kweli tumekula, tumekunywa, tumefurahi mbele za Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote walioshiriki maandalizi ya chakula. Mbarikiwe kipekee dada Anna Mwita, umefanya kazi nzuri. Mungu mwema aikumbuke kazi yako, awakumbuke wote. Kaka Isaya Mohamed, nawe umefanya kazi ya baraka sana. Nakushukuru. Naomba baraka zizidi kwako. Nashukuru kanisa la Mungu kwa kuwa tumefurahi kwa pamoja. Lakini hayo anasema ni 9. 10 ulikuwa muda ule wa keki. Ilikuwa keki nzuri, tumekata, tukala mbele za Mungu wote. Na tumekula na kusaza.
Shukuru Mungu. Kuna time ya kucheka, kuna time ya kulia, kuna time ya kucheza, hata kama hauna pesa we. Kuna haja ya kuwahi, wakati ni wako, hakuna haja ya kuwahi, time yako imefika, hakuna haja ya kuwahi, wakati ni wako, hakuna haja ya kuwahi, time yako imefika. Tabarikiwa.
Nashukuru Mungu kwa baraka hiyo. Asante Baba kwa wema wako, asante kwa ukarimu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa baraka zako, asante kwa upendo na upendeleo uliotuonyesha. Na pia mbali na mwaka uliopita, basi tuanze mwaka pamoja naye Mungu wetu. Tuanze mwaka kwa kujikabidhi kwake ili yeye atawale mwaka mzima. Kwangu binafsi na kwetu kama huduma, ameufanya mwaka mzuri sana. Katika ushindi na furaha hiyo, tunaenda kumwambia Baba, zidi kutawala, zidi kuonekana kwetu. Basi nikushukuru kwa kuwa pamoja na sisi na nikuombee Mungu huyo mwaminifu awe pamoja nawe pia. Akupe amani, akupe furaha, akupe ushindi, akupe haja za moyo wako mwaka mzima. Asimame kuumeni kwako na kukutegemeza. Yeye asiyesinzia atulindaye kwako awe macho siku zote mchana na usiku. Ukawe ni mwaka wa kuona upendeleo wa Mungu, ukawe ni mwaka wa mpenyo kifedha na katika mambo mengine yote. Ukawe ni mwaka wa kufurahia wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mungu mwema akubariki. Asante sana. Barikiwe.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.